Mpenzi mtazamaji wa NIYOPALU TV, nikukaribishe tena katika kipindi cha The Gospel Tone Time, kipindi ambacho huwa kinakujia kila siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili. Na siku ya leo tumefika sehemu ambayo inaitwa EAGT Rehoboth Temple, sehemu ambapo kuna event ambayo inakwenda kutokea. Kabla ya yote, tuna mtumishi wa Mungu hapa, mchungaji atajitambulisha yeye kwa majina yake, alafu pia vile vile atatuambia kwamba siku ya leo wametuandalia nini. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Habari ya uzima?
Ni njema tu, habari za kwenu?
Ya, salama kabisa. Tunashukuru sana na tumefurahi pia kufika mahali hapa siku ya leo. Natumai kuna kitu mmetuandalia. Hebu tuambie, siku ya leo kuna nini ambacho mmetuandalia? Lakini kabla ya kusema hivyo, tungeomba tafadhali ujitambulishe majina yako yote, alafu tutaendelea na hicho kingine ambacho tunatamani kujua kutoka kwako.
Amina. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Victoria Raymond Nkulua wa kanisa la EAGT Rehoboth Temple. Siku ya leo ni siku ya saa 10 jioni tutakuwa na siku ya kusifu na kuabudu. Kusifu na kuabudu katika kanisa letu la EAGT ni idara kamili ambayo inafahamika kuanzia ngazi ya taifa, kanda, jimbo na mahali, kanisa la mahali pamoja. Na siku hii tunaifanya kila mwisho wa mwezi. Waimbaji wetu wa kusifu na kuabudu wanakuwa na hii event kwa ajili ya siku hii. Na katika idara hii ya kusifu na kuabudu inajumuisha kwaya zote zilizoko kanisani, waimbaji wa kipekee. Sisi huwa hatuwaiti waimbaji binafsi, tunawaita waimbaji wa kipekee, na pia wanakuwepo na wale wapiga vyombo na praise team. Na lengo kubwa kwa ajili ya ibada hii maalum ya kusifu na kuabudu ni kuendelea kuibua vipawa mbalimbali vya uimbaji na kuboresha zaidi huduma ya kazi ya Mungu ya mahali hapa.
Amen. Nakushukuru sana mchungaji. Kwanza kabisa mimi nikupongeze kwa kazi nzuri ambayo unaendelea kuifanya, kwa sababu kumtumikia Mungu kwenye uimbaji ni kutoka kwenye neno la Mungu kabisa, kwa sababu maneno ya Mungu ukiangalia, ukisoma Zaburi 150 mstari wa 6 inasema kwamba kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Labda unawaambia nini watu ambao wanatusikiliza muda huu na pia vile vile wana shauku ya kumtumikia Mungu lakini wamezongwa na shughuli mbalimbali, wanashindwa kutumika kwa Mungu kwa njia ya uimbaji? Hebu waambie labda wafanye nini hasa ili waanze kumtumikia Mungu kwa njia hii ya uimbaji.
Amina mtangazaji, mimi natoa wito kwa watu ambao wanatusikiliza wakati huu kuwakaribisha katika kanisa letu zuri la EAGT lililoko Kilimahewa Rehoboth Msamvu kwa ajili ya kushirikiana pamoja nasi kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji na kuendelea kumtafuta Mungu zaidi katika maeneo yote, kwa sababu jambo kubwa sana ambalo tunapaswa kulifanya wanadamu ni kumtafuta Mungu. Tutakapomtafuta Mungu, Mungu anaonekana. Ni wasii pamoja na majukumu mengi ambayo tunayo, lakini tuweke kipaumbele kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Na kusifu na kuabudu ni ibada nzuri sana ambayo inatibua mioyo yetu na kufanya kutuweka karibu pamoja na Mungu. Na tunaambiwa kwamba hata siku ya mwisho kule mbinguni tutakapofika, ibada ambayo itakuwa ikiendelea kule ni kusifu na kuabudu. Kwa hiyo sisi tumeipa kipaumbele sana, ndio maana tumetenga siku maalum kwa hiyo kila mwisho wa mwezi kwa ajili ya idara hii kusimamia ibada ya jioni tukimsifu Mungu na kuabudu. Wakati mwingine tunakaribisha makanisa jirani, waimbaji mbalimbali wamekuwa wakitutembelea mahali hapa kuungana nasi katika ibada hii, na tumemwona Mungu kwa kipekee sana katika ibada hii ya kusifu na kuabudu.
Amen. Asante sana mchungaji. Ninaamini kabisa kwenye kanisa lako pia kuna vijana na watoto ambao wanapenda kuimba na wanatamani kuimba. Hebu mchungaji tuambie, wewe kama mchungaji umefanya kitu gani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vile vipawa ambavyo watoto na vijana wanavyo basi vinakuwa vinatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine?
Amina. Katika vipawa ambavyo wanavyo watoto kuendelea kuimarisha, tumewawekea taratibu zao, wana taratibu zao za kikanisa, siku za kukutana kwa ajili ya mazoezi na kufundishana pia kwa ajili ya mambo ya sauti, mambo ya stepu, lakini pia kwa jinsi na ni siku ya kukutana pia kwa ajili ya wale wapiga vyombo na kuwakaribisha wale ambao bado wana kiu na kutamani kujifunza ili wapate elimu kutoka kwao.
Na kupitia hayo tumeibua vipawa mbalimbali kwa ajili ya mazoezi hayo ambayo wanakuwa wanakiyafanya.
Asante sana mchungaji. Mungu akubariki sana kwa kazi nzuri ambayo unaendelea kuifanya, kwa sababu hata ibada ya siku ya leo ninajua kabisa umeplay part kubwa sana ili kuhakikisha kwamba tunaifanikisha ibada ya siku ya leo, lakini pia vile vile watu kutoka sehemu mbalimbali wamekuja mahali hapa. Kwanza nikupongeze kwa neema ambayo Mungu amekupatia na kukutumia kwa ajili ya kufanya kazi yake. Tunaamini kabisa kwamba kipo kitu ambacho Mungu anataka ukifanye kwa mkoa wa Morogoro, lakini pia vile vile kwa Tanzania kwa ujumla. Okay, mpenzi mtazamaji wa NIYOPALU TV anatamani kujua sasa labda nambari zako za simu au labda kuna baadhi ya mitandao ambayo unatumia, kwamba akitaka kumpata mchungaji Victoria atumie majina yapi kwenye mitandao au namba gani ya simu kwa ajili ya huduma na mambo mengine.
Amina. Namba zangu za simu kwa mtu yeyote ambaye anataka kunipata, majina anayotumia ni Victoria Raymond Nkulua, lakini nina simu aina ya Voda ambayo ni 0754 37 98 23. Mtandao wa Tigo ni 0715 37 94 23 na mtandao wa Airtel ni 089 37 98 23. Mitandao yote hiyo iko hewani na huwa anapatikana wakati wote.
Amen. Kwa hiyo mtu labda akitaka maombi hivi anakaribishwa.
Tunawakaribisha sana, tunawakaribisha kanisa letu la hapa Rehoboth Temple. Huwa tuna ibada siku ya Jumatano saa 10 kamili jioni, lakini pia tuna ibada siku ya Ijumaa, ni ibada ya maombi saa 10 jioni, lakini siku ya Jumapili tuna kipindi cha Sunday School ambacho tunaanza saa 3 kamili mpaka saa 4 na saa 4 mpaka saa 7 ni ibada. Na jioni pia tunakuwa na ibada kuanzia saa 10. Tunawakaribisha sana, tunawapenda. Karibuni tushiriki pamoja katika neno la Bwana.
Amen, amen. Nashukuru sana mchungaji. Mimi najua kabisa pia wewe ni mchungaji, unahubiri, unafundisha neno, lakini pia unaimba kidogo. Hebu imba kidogo basi angalau wimbo wote ambao unaofahamu, ili basi mpenzi mtazamaji wa NIYOPALU TV na yeye aenjoy, lakini pia vile vile abarikiwe na huduma yako. Amina. Karibu.
Amina. Bwana asifiwe sana. Hizi huduma ni karama. Lakini tunamshukuru kwamba Mungu ametugawia na sisi. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha. Maji hayo na damu.
Okay, mpenzi mtazamaji wa NIYOPALU TV, ninatumai kabisa kwamba umeenjoy, lakini pia vile vile sio kuenjoy tu, umebarikiwa na kile ambacho tumekifanya mahali hapa. Basi tukukaribishe sana katika ibada ambayo itaendelea mahali hapa siku ya leo, lakini sio leo tu, hata siku zingine ambazo mchungaji ametoa taarifa kwamba kutakuwa kuna ibada mahali hapa, unakaribishwa kwa ajili ya maombi na vitu vingine ambavyo ni vya kimungu. Asante sana na Mungu akubariki sana kwa kutusikiliza. Mchungaji, ubarikiwe sana. Mungu akubariki sana na pia vile vile aendelee kukusaidia katika kazi yako. Amen. Asante sana. Asante sana. Asante sana.